Kitabu cha Mezali sura ya 23. Wakati unapoketi kula pamoja na mtawala, uangalie sana yeye aliye mbele yako, na weka kisu kwa koo yako kama ukiwa mlafi. Wala usitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kutegemea hekima yako mwenyewe. Utakazia macho vitu visivyo? Maana hakika mali inajifanyia mabawa kama tai anayeruka mbinguni. Usile chakula chake mwenye jicho baya, wala usitamani vyakula vyake vya anasa. Maana kama anavyozani ndani yake ndivyo alivyo. Kula na kunywa anakuambia, lakini moyo wake si pamoja nawe. Tonge ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatapotea. Usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako. Usihamishe alama za zamani za mipaka ya nchi, wala usiingie mashambani mwa yatima, maana mkombozi wao ana nguvu, atasihi maneno yao juu yako. Weka moyo wako kusikiliza mafundisho na masikio yako kwa maneno ya maarifa. Usinyime mtoto mapigo, maana kama ukimpiga na fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kuponyesha nafsi yake na Hadeze. Mwana wangu, kama moyo wako ukiwa na hekima, moyo wangu utafurahi, ndiyo wangu. Ndiyo viuno vyangu vitafurahi, wakati midomo yako inaposema maneno yaliyo haki. Haleluya. Moyo wako usione wivu kwa wenye dhambi, lakini wewe uogope Bwana mchana kutwa. Maana hakika kuna thawabu, wala taraja yako haitakatiliwa mbali. Sikia mwana wangu, na uwe na hekima, na ongoza moyo wako njiani. Usiwe katikati ya walevi, katikati yao wanaokula nyama kama walafi. Maana mlevi na mlafi wataingia umasikini, na utepetevu utavalisha mtu na nguo za kupasuka. Sikiliza baba yako ambaye alikuzaa, wala usidharau mama yako kwa wakati wa uzee wake. Nunua kweli, wala usiiuze. Ndiyo, hekima na mafundisho na ufahamu. Baba ya mwenye haki atashangilia, naye anayezaa mtoto mwenye hekima atafurahishwa naye. Baba yako na mama yako wafurahi, na yeye ambaye alikuzaa ashangilie. Mwana wangu, unipe moyo wako, na macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa maana kahaba ni shimo refu, na mwanamke mgeni ni shimo nyembamba. Ndiyo, anavizia kama mwizi, na anaongeza wenye hila katikati ya watu. Nani ana taabu? Nani ana huzuni? Nani ana mabishano? Nani ana manunguniko? Nani ana vidonda visivyo na sababu? Nani ana macho mekundu? Wale wanaokaa saa ndefu kwa mvinyo, wao wanaotafuta mvinyo iliyochanganyika. Wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu, wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe, wakati inaposhuka pasipo matata. Kwa mwisho inauma kama nyoka na kuchoma kama fira. Macho yako yatatazama mambo mageni, moyo wako utatoa maneno yasiyofaa. Ndiyo, utakuwa kama yeye anayelala katikati ya bahari, au kama yeye anayelala juu ya mlingoti. Wamenipiga, utasema, nami sikuumizwa.
Wamenipiga nami sikuisikia. Nitaamuka wakati gani? Nitazidi kuitafuta tena. Kitabu cha Mezali sura ya 24. Usione wivu kwa watu wabaya, wala usitamani kuwa pamoja nao. Maana moyo wao unafikiri mateso na midomo yao inasema mabaya. Nyumba inajengwa kwa hekima na inasimamishwa kwa ufahamu, na vyumba vinajazwa kwa maarifa na mali zote za damani na za kupendeza. Mtu mwenye hekima ni mwenye nguvu, ndiyo, mtu wa maarifa anaongeza uwezo, maana utafanya vita kwa mashauri ya akili, na kwa wingi wa washauri ni wokovu. Hekima inapita kipimo cha mpumbavu, hafungui kinywa chake langoni. Yeye anayeshauri kufanya mabaya, watu watamwita mtu mbaya. Fikiri la mpumbavu ni zambi, na mwenye kuzihaki ni machukizo kwa watu. Kama ukilegea kwa siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Ponyesha wale wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuuawa angalia kuwazuiza. Kama ukisema, tazama sisi hatukujua neno hili, yeye anayepima mioyo hatafahamu? Na yeye anayechunga nafsi yako hatajua? Naye hatalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake? Mwana wangu, kula asali, maana ni njema, na sega la asali lililo tamu kwa kuonja kwako. Hivi utajua hekima kuwa kwa nafsi yako. Ikiwa umekwisha kuipata, halafu thawabu itakuwa, na tumaini lako halitakatiliwa mbali. Usivizie, ee mtu movu, juu ya kao la mwenye haki, usiteke pahali pake pa kupumzika. Maana mtu mwenye haki anaanguka mara saba, naye anasimama tena. Haleluya! Lakini waovu wanaangamizwa na mabaya. Usifurahi wakati adui yako anapoanguka, wala moyo wako usishangilie wakati anapoangamizwa. Bwana asione na kukasirishwa na kumgeuzia mbali hasira yake. Usisumbuke kwa sababu ya watenda mabaya, wala usione wivu kwa waovu, maana thawabu haitakuwa kwa mtu mbaya, taa ya movu itazimika. Mwana wangu, uogope Bwana na mfalme, wala usishirikiane nao wanaogeuka geuka. Maana hasara yao itatokea kwa ghafula, na nani anayejua uharibifu wa miaka yao? Haya ni maneno ya wenye akili. Kupendelea watu katika hukumu si vizuri. Yeye ambaye anamwambia movu, wewe ni mwenye haki, watu watamlaani, mataifa watamchukia. Lakini kwao ambao wanamkemea furaha itakuwa, na baraka nzuri itakuja juu yao. Anabusu midomo inayotoa jibu la haki. Tengeneza kazi yako nje na kuitayarisha kwa wewe shambani, kisha jenga nyumba yako. Usishuhudie jirani yako pasipo sababu, wala usidanganyi kwa midomo yako. Usiseme, nitamfanyia kama yeye alivyonifanyia, nitalipa mtu huyu sawasawa na tendo lake. Nilipita karibu na shamba la mvivu na karibu na shamba la mizabibu la mtu anayekosa ufahamu. Na tazama, limemezwa yote na miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwawi, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Halafu nikaangalia na kufikiri sana, nikaona na kupokea mafundisho. Kulala kidogo, usingizi kidogo, kukunja mikono kidogo katika usingizi. Hivi umasikini wako utakuja kama mwizi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kitabu cha Mezali sura ya 25. Hizi ni mezali za Solomono ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda waliziandika.
Ni utukufu wa Mungu kuficha neno, lakini utukufu wa wafalme ni kutafuta neno. Mbingu kwa urefu juu na dunia kwa urefu chini, na moyo wa wafalme hauwezi kutafutwa. Ondosha takataka katika fedha, na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Ondosha waovu mbele ya mfalme, na kiti chake cha ufalme kitasimamishwa katika haki. Usijitukuze mbele ya uso wa mfalme, wala usisimame pahali pa watu wakubwa. Maana ni heri uambiwe, kuja hapa mbele, kuliko kuwekwa nyuma mbele ya macho ya mkubwa ambaye macho yako yalimwona. Usitoke mbio kwa kupigana, usiwe hujui nini utakayofanya kwa mwisho wake, wakati jirani yako atakapokwisha kukuhayarisha. Sema neno lako pamoja na jirani yako, wala usifunue siri ya mtu mwingine. Yeye anayesikia asikutukane, na aibu yako isiondoke. Neno linalosemwa kwa wakati wa kufaa ni kama machungwa ya dhahabu katika vitunga vya fedha. Kama pete ya dhahabu ya sikio na pambo la dhahabu safi, ndivyo alivyo mwenye kuonya kwa sikio la kutii. Kama baridi ya theluji kwa wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao ambao walimtuma, maana anaburudisha nafsi ya bwana wake. Kama mawingu na upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo yeye anayejisifu kwa uongo juu ya zawadi zake. Kwa uvumilivu mwingi mtawala anasadikishwa, na ulimi laini unavunja mfupa. Umeona asali? Kula ya kukufaa, isiwe unashiba nayo na kuitapika. Mguu wako uwe nyumbani mwa jirani yako wakati mmoja mmoja tu, asichoke nawe na kukuchukia. Mtu anayeshuhudia jirani yake kwa uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Kutumaini mtu asiye mwaminifu kwa wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika na mguu ulioteguka. Kama yeye anayeondosha vazi kwa wakati wa baridi na kama siki juu ya magadi, ni yeye anayeimbia mwenye moyo mzito nyimbo. Kama adui yako akiona njaa, umpe chakula, na kama akiona kiu, umpe maji. Maana utatia makaa ya moto juu ya kichwa chake, na Bwana atakupa thawabu. Upepo wa kaskazini unaleta mvua, vivyo hivyo ulimi wa kusingizia unaleta uso wa ghadhabu. Ni afadhali kukaa pembeni ya dari ya nyumba kuliko katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Kama maji baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari toka nchi mbali. Mtu wa haki anayeshindwa mbele ya mwovu ni kama chemchemi inayochafuka na kisima kinachochafua. Haifai kula asali nyingi, vile vile mtu kutafuta utukufu wake mwenyewe si utukufu. Yeye asiyetawala roho yake ni kama mji uliobomolewa usio na ukuta. Amena. Kitabu cha Mezali sura ya 26. Kama theluji kwa wakati wa jua kali na mvua katika mavuno, vivyo hivyo heshima haifai mpumbavu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, kama mbayuwayu katika kuruka kwake, vivyo hivyo laana isiyo na sababu haipigi mtu. Mjeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo kwa mgongo wa wapumbavu.
Usijibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, isiwe ukafanana naye. Jibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akakuwa mwenye akili kwa macho yake mwenyewe. Mwenye kutuma habari kwa mkono wa mpumbavu anajikata miguu yake mwenyewe na anakunywa hasara. Miguu yake anayechemea ni dhaifu, vivyo hivyo mezali kinywani mwa wapumbavu. Kama mfuko wa vito katikati ya fungu la mawe, ndivyo ni yeye anayeheshimu mpumbavu. Kama mwiba unaopanda mkononi mwa mlevi, vivyo hivyo ni mezali kinywani mwa wapumbavu. Kama mwenye kupiga mishale anayeumiza wote, ndivyo yeye anayekodesha mpumbavu na yeye anayekodesha wale wanaopita. Kama imbwa anayerudi kwa matapiko yake, ndivyo alivyo mpumbavu anayefanya upumbavu tena. Unaona mtu mwenye akili kwa macho yake mwenyewe? Afadhali kutumainia mpumbavu kuliko yeye. Mvivu anasema, kuna simba njiani, simba ni katika njia kubwa. Kama mlango unavyogeuka katika bawaba zake, vivyo hivyo mvivu juu ya kitanda chake. Mvivu anatia mkono wake ndani ya sahani, inamchokesha kuupeleka tena kinywani mwake. Mvivu ni mwenye akili kwa macho yake kuliko watu saba wanaoweza kutoa sababu. Yeye anayepita na kujisumbusha na magomvi yasiyo yake ni kama yeye anayeshika imbwa kwa masikio yake. Kama mtu mwenye wazimu anayetupa mienge ya moto mishale na kufa, ndivyo alivyo mtu anayedanganya jirani yake na kusema, mimi sikucheza tu. Moto unazimika kwa sababu ya kukosa kuni, na pahali mchongezi hapana, ugomvi unakoma. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kuni kwa moto, ndivyo alivyo mtu wa ugomvi kwa kuchochea ugomvi. Maneno ya mchongezi ni kama vipande vidogo vya anasa, nayo anashuka hata pande za ndani za tumbo. Midomo ya bidii na moyo movu ni kama chungu cha udongo kinachofunikwa na taka za fedha. Mwenye kuchukia anaficha kwa midomo yake, lakini anaweka akiba ya hila moyoni mwake. Wakati anaposema maneno mazuri, usimwamini, maana kuna machukizo saba moyoni mwake. Hata kuchukia kwake kukifunikwa kwa hila, uovu wake utaonyeshwa wazi mbele ya kusanyiko. Yeye anayechimba shimo ataanguka ndani yake, na yeye anayefingirisha jiwe litamurudia. Ulimi wa uongo unachukia wale ambao uliwaumiza, na kinywa cha kujipendekeza kinatenda uharibifu. Amen. Kitabu cha Mezali sura ya 27. Usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Mtu mwingine akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mgeni wala si midomo yako mwenyewe. Jiwe ni zito na mchanga unalemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivi viwili. Ghadhabu ni kali na hasira ni kama gharika, lakini nani anayeweza kusimamia mbele ya wivu? Laumu la wazi ni heri kuliko mapendo yanayofichwa. Vidonda rafiki anavyotia ni vya uaminifu, lakini mabusu ya adui ni mengi sana. Nafsi inayoshiba inachukia sega la asali, lakini kwa nafsi yenye njaa kila kitu kichungu ni kitamu.
Kama ndege anayekwenda huko na huko mbali na kioto chake, ndivyo alivyo mtu anayekwenda huko na huko mbali na pahali pake. Marasi na manukato yanafurahisha moyo, vivyo hivyo utamu wa rafiki wa mtu unaotoka katika kusudi la moyo wake. Rafiki yako mwenyewe na rafiki ya baba yako usiwaache, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako kwa siku ya taabu yako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Mwana wangu, uwe na hekima na kufurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu yeye ambaye ananilaumu. Mtu wa akili anaona mabaya na kujificha, lakini wajinga wanaendelea na kuumia. Twaa vazi lake aliye dhamana kwa mgeni, na kumshika kama arabuni kwa mwanamke mgeni. Mwenye kubariki rafiki yake kwa sauti kubwa, akiamuka asubuhi mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke wa ugomvi ni sawasawa. Yeye anayetaka kumzuiza anazuiza upepo, na mkono wake wa kuume unakuta mafuta. Chuma kinanoa chuma, ndivyo mtu anavyonoa uso wa rafiki yake. Yeye anayetunza mtini atakula matunda yake, naye anayengojea Bwana wake ataheshimiwa. Kama katika maji uso unafanana na uso, vivyo hivyo moyo wa mtu na mwenzake. Hadeze na uharibifu hazishibi daima, na macho ya mtu hayashibi daima. Chungu cha kutakasa ni kwa fedha, na tanuru kwa dhahabu, na mtu anajaribiwa kwa sifa zake. Hata ukitwanga mpumbavu kwa mtwango katika kinu pamoja na ngano, hata hivi upumbavu wake hautamwondokea. Fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, maana mali si kwa milele na taji inadumu tangu kizazi hata kizazi. Majani yanachukuliwa na majani mabichi yanaonekana, na maboga ya milima yanakusanywa. Wanakondoo ni kwa mavazi yako, na mbuzi ni bei ya shamba. Tena yatakuwa maziwa ya mbuzi ya kufaa kwa chakula chako, kwa chakula cha nyumba yako, na posho kwa vijakazi wako. Amena. Kitabu cha Mezali sura ya 28. Waovu wanakimbia wakati hakuna mtu ambaye anawafuata, lakini wenye haki wana uhodari kama simba. Kwa sababu ya maasi ya nchi wakubwa wake ni wengi, lakini kwa watu wa ufahamu na maarifa hali ya nchi itaongezwa. Mwenye hitaji anayetesa masikini ni kama mvua ya zoruba isiyoacha chakula. Wenye kuacha sheria wanasifu waovu, lakini wale wanaoshika sheria wanashindana nao. Watu wabaya hawafahamu hukumu, lakini wale wanaotafuta Bwana wanafahamu maneno yote. Afadhali masikini anayetembea katika haki yake kuliko yeye aliye mkaidi kwa njia zake hata akiwa tajiri. Yeye anayeshika sheria ni mwana mwenye akili, lakini yeye aliye rafiki ya walafi anapatia baba yake haya. Yeye anayezidisha mali yake kwa riba na faida anaikusanya kwa mtu anayehurumia masikini. Yeye anayegeuza sikio lake asisikie sheria, hata maombi yake ni machukizo. Yeye anayefanyiza wenye haki kupotea katika njia mbaya, ataanguka ndani ya shimo lake mwenyewe. Lakini wakamilifu watariti mema. Tajiri ni mwenye akili kwa macho yake mwenyewe, lakini masikini aliye na ufahamu anatafuta maneno yake.
Wakati wenye haki wanaposhinda, kuna utukufu mkubwa, lakini wakati waovu wanaposimama, watu wanajificha. Yeye anayefunika makosa yake hata sitawi, lakini yeye ambaye anayakiri na kuyaacha atapata rehema. Heri mtu yule anayeogopa wakati wote, lakini yeye anayetia moyo wake mgumu ataangukia hasara. Kama simba anayenguruma na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtawala mwovu anayetawala masikini. Mkubwa anayekosa ufahamu ni mtesi mkubwa vile vile, lakini yeye anayechukia kutamani ataongeza siku zake. Mtu anayelemewa na damu ya mtu yeyote atakimbia kwa shimo, mtu asimzuize. Yeye anayetembea kwa haki ataponyeshwa, lakini yeye aliyemkaidi katika njia zake ataanguka mara moja. Yeye anayelima shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini yeye anayefuata watu bure atapata umaskini wa kufaa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini yeye anayepiga mbio ili kupata utajiri hatakosa adhabu. Kupendelea watu si vizuri, wala mtu asikose kwa ajili ya kipande cha mkate. Mwenye jicho baya anapiga mbio kupata mali, wala hajui ya kama uhitaji utampata. Yeye anayelaumu mtu nyuma atapata ukubali kuliko yeye anayependelea kwa ulimi. Yeye anayeiba mali ya baba yake au ya mama yake na kusema sikosa, mtu yule ni rafiki ya muharibifu. Mwenye roho ya choyo anaamusha magomvi, lakini yeye anayetumainia Bwana atanenepeshwa. Yeye anayetumainia moyo wake mwenyewe ni mpumbavu, lakini yeye anayetembea kwa akili ataponyeshwa. Yeye ambaye anawapa masikini hatahitaji kitu, lakini yeye anayeficha macho yake atakuwa na laana nyingi. Wakati waovu wanaposimama, watu wanajificha, lakini wakati wanapoangamia, wenye haki wanaongezeka. Amena. Kitabu cha Mezali sura 29. Yeye anayeonywa mara nyingi na anafanya shingo yake ngumu atavunjika ghafula pasipo njia ya kupona. Wakati wenye haki wana amri, watu wanafurahi, lakini wakati mtu mwovu anapotawala, watu wanaugua. Yeye anayependa akili anafurahisha baba yake, lakini yeye aliye rafiki ya makahaba anapoteza mali yake. Mfalme anasimamisha nchi kwa njia ya hukumu, lakini yeye anayepokea rushwa anaiangamiza. Mtu ambaye anajipendekeza kwa jirani yake anatandika wavu kwa hatua zake. Katika kosa la mtu mwovu kuna mtego, lakini mwenye haki anaimba na kufurahi. Mwenye haki anaangalia maneno ya masikini, mwovu hana ufahamu kwa kuyajua. Watu wenye dharau wanawasha mji moto, lakini watu wenye akili wanageuza ghadhabu mbali. Mtu mwenye akili akibishana na mpumbavu, kama akikasirika au akicheka, hapana raha. Wenye kumwanga damu wanamchukia yeye aliye mkamilifu, lakini wenye haki wanatafuta uzima wake. Mpumbavu anasema kasirani yake yote, lakini mwenye akili anaizuiza na kuituliza. Mtawala akisikiliza uongo, watumishi wake wote ni waovu. Masikini na mtesi wanakutana, Bwana anatia nuru macho yao wawili.
Mfalme anayehukumu masikini kwa uaminifu, kiti chake cha ufalme kitasimamishwa milele. Fimbo na makemeo yanaleta akili, lakini mtoto anayeachwa kwa yeye mwenyewe anapatia mama yake haya. Wakati waovu wanapotawala, makosa yanaongezeka, lakini wenye haki wataangalia kuanguka kwao. Azibu mwana wako naye atakupumzisha, ndiyo atafurahisha nafsi yako. Pahali pasipo maono watu wanaacha kujizuiza, lakini yeye anayeshika sheria ni mwenye furaha. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana hata akiyafahamu hatayaitika. Unaona mtu aliye mbio kwa kusema? Afadhali kutumaini mpumbavu kuliko yeye. Yeye anayelea mtumishi wake na kuangalia sana tangu utoto wake, mwisho wake atampata kama mwana. Mtu wa kasirani anaamusha magomvi, na mtu mwenye ghadhabu anazidi kuasi. Majivuno ya mtu yatamshusha, lakini mwenye roho ya unyenyekevu atapata heshima. Yeye anayeshiriki na mwizi anachukia nafsi yake mwenyewe. Anasikia maapizo wala hasemi kitu. Kuogopa watu kunaleta mtego, lakini yeye anayetumainia Bwana atakuwa na salama. Wengi wanatafuta upendeleo wa mtawala, lakini hukumu ya mtu inatoka kwa Bwana. Mtu asiye haki ni machukizo kwa wenye haki, naye aliye haki katika mwenendo ni machukizo kwa waovu. Amena. Kitabu cha Mezali sura 30. Maneno ya Aguri mwana wa Yake, mzigo. Mtu ambaye alimwambia Itieli ndiye Itieli na ukali. Hakika mimi ni kama nyama kupita watu wote, wala sina ufahamu wa mtu. Sikujifundisha akili, wala sijui maneno ya mtakatifu. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekusanya upepo ndani ya makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya vazi lake? Aliyesimamisha miisho yote ya nchi? Jina lake ni nani na jina la mwana wake ni nani kama unajua? Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngabo kwao ambao wanamtumainia. Usiongeze juu ya maneno yake, asikukemee nawe unaonekana kuwa mongo. Nimeomba maneno mawili kwako, usininyimie mbele ya kufa kwangu. Uniondolee mbali ubatili na uongo. Usinipe umasikini wala utajiri. Unilishe na chakula ambacho kinanifaa, nisishibe na kukukana na kusema Bwana ni nani? Au nisiwe masikini na kuiba na kutaja jina la Mungu wangu bure. Usisingizie mtumishi kwa bwana wake, asikulaani nawe unaonekana kuwa na kosa. Kuna kizazi wanaolaani baba zao, wala hawabariki mama zao. Kuna kizazi walio safi kwa macho yao wenyewe, lakini hawakuoshwa kwa uchafu wao. Kuna kizazi macho yao yamenyanyuliwa kama nini, na kope zao zimenyanyuliwa. Kuna kizazi walio na meno kama panga na taya zao kama visu, ili kula masikini waondolewe katika nchi na wenye hitaji katika watu. Mruba ana binti wawili wanaolia, unipe, unipe.
Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, ndiyo vinne visivyosema inafaa: kaburi na tumbo lililotasa, inji isiyoshiba kwa maji, na moto usiosema inafaa. Jicho la mtu anayezihaki baba yake na kudharau kutii mama yake, kunguru za bonde watalingoa na wanatai watalikula. Kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kunipita mimi, ndiyo mane ambayo siyajui: mwendo wa tai katika hewa, mwendo wa nyoka juu ya mwamba, mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Hivyo ndivyo njia ya mwanamke mzini, anakula na kupangusa kinywa chake, na anasema sikutenda uovu. Kwa ajili ya mambo matatu nchi inatetemeka, na kwa ajili ya mane haiwezi kuvumilia. Kwa ajili ya mtumishi wakati anapopata kuwa mfalme, na mpumbavu wakati anaposhiba chakula. Kwa ajili ya mwanamke mwenye kuchukiza wakati anapoolewa, na kijakazi aliye urithi wa bibi yake. Kuna viumbe vinne vilivyo vidogo duniani, lakini vina akili nyingi sana. Siafu ni watu wasio na nguvu, hata hivi wanajiwekea chakula chao kwa wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu tu, hata hivi wanafanya nyumba zao katika miamba. Nzige hawana mfalme, hata hivi wao wote wanatoka pamoja kwa vikosi. Mjusi anashika kwa mikono yake, hata hivi yeye ni nyumbani mwa wafalme. Kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, ndiyo wane walio na mwendo mzuri. Simba aliye hodari kupita nyama zote, wala hajiepushi na nyama yeyote. Farasi ya vita, mbuzi ndume vile vile, na mfalme wakati jeshi lake ni pamoja naye. Kama ikiwa umetenda kwa upumbavu ukinyanyua, au kama ikiwa umewaza mabaya, tia mkono wako juu ya kinywa chako. Maana kupiga maziwa kunaleta mateka, na kunyonga pua kunatoa damu. Vivyo hivyo kusukuma kwa ghadhabu kunaleta magomvi. Kitabu cha Mezali sura 31. Maneno ya Mfalme Lemueli, ujumbe ambao mama yake alimfundisha. Nini mwana wangu? Tena nini, ee mwana wa tumbo langu? Tena ni nini, ee mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwao wanaoharibu wafalme. Haifai wafalme, ee Lemueli, haifai wafalme kunywa mvinyo, wala wakubwa kusema kileo cha nguvu ni wapi? Wasilewe na kusahau sheria, na kupotosha hukumu ya mtu aliye katika taabu. Umpe mtu aliye karibu na kupotea kileo cha nguvu, na mvinyo yeye aliye na uchungu katika nafsi. Anywe na kusahau umaskini wake, wala asikumbuke tena taabu yake. Fungua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, kwa maneno ya wote walioachwa peke yao. Fungua kinywa chako, hukumu kwa haki, na patia masikini na wenye hitaji haki yao. Mwanamke mwema nani ambaye anaweza kumwona? Maana bei yake inapita mbali bei ya marijani. Moyo wa mume wake unamwamini, naye hatakosa kupata faida. Anamtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Anatafuta sufu na kitani na kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo tayari. Yeye ni kama merikebu za biashara, analeta chakula chake toka mbali.
Anaamka ungali usiku na kuwapa watu wa nyumba yake chakula na vijakazi wake sehemu zao. Anaangalia shamba na kulinunua kwa mapato ya mikono yake, anapanda shamba la mizabibu. Anajifungia nguvu viunoni kwa uwezo na kutia mikono yake nguvu. Anaona kama biashara yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Anatia mikono yake juu ya kusokota na mikono yake inashika pia. Ananyosha mikono yake kwa masikini, ndiyo, ananyosha mikono yake kwa wenye hitaji. Haogopi theluji kwa watu wa nyumba yake, maana wote wa nyumba yake wanavikwa nguo nyekundu. Anajifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake anajulikana malangoni,
wakati anapoketi katikati ya wazee wa nchi.
Anafanya mavazi ya kitani na kuyauza na kuwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na adabu ni mavazi yake, anacheka wakati unaokuja. Anafungua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ni katika ulimi wake. Anaangalia sana njia za watu wa nyumba yake, wala hakuli chakula cha uvivu. Watoto wake wanaondoka na kumwita heri, mume wake vile vile na kumsifu akisema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo unadanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayeogopa Bwana ndiye atakayesifiwa. Umupe ya mapato ya mikono yake na kazi zake zimsifu malangoni. Amina. Haleluya.